Habari ya saizi?
Nzuri za huko.
Safi tu, habari za hapa.
Ah, kilichokuleta ni
Mimi naomba yale naomba nisikilize ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni mzazi mwenzangu, napenda kusema wewe ni mzazi mwenzangu. Mimi kikubwa ambacho kimenileta hapa, nataka tu mwambie ukweli yule mtoto.
wewe. Naomba utulie. Naomba utulie. Kama una shida niambie shida yako, pita. Au ulikuwa unapita umepotea? Kwanza umepajuaje hapa nyumbani kwangu? Hebu naomba uniambie. Umepajuaje nyumbani kwangu? Naomba uniambie.
Mimi nimefuatilia taratibu mpaka nimeweza kufika hapa. Kila siku mtoto anakuja pale dukani ambaye ni mtoto wangu. Kwa hiyo mimi kwanza kitu
We! Mtoto wa nani?
basi sikiza.
Mtoto wa nani?
Sikiliza.
Wewe una mtoto kwangu? Una mtoto wewe?
Sikiliza. Sikiliza kwanza. Hapa wasije watu wakasikia.
Sio siri, naomba uniambie mtoto wako gani? Mtoto wako anaitwa nani?
Naomba basi tuingie.
Wewe una mtoto hapa?
Mtoto ni nani?
Nakuuliza una mtoto wa aina gani?
Sikia kwanza.
Na anaitwa nani?
Tuingie basi ndani tu.
Ndani wapi? Toka zako wewe, unazimu nini tena usiniulize. Ndani kwa nani? Wewe baba mzima wewe.
Nisikie mama mtoto. Unajua
Tena hilo jina naomba usiniite kabisa mama mtoto wa nani? Hivi wewe ukiniangalia mimi wako na mtoto na wewe?
naomba basi nisikize na mimi.
Ehe, nakusikiliza.
Unajua siku zote Mungu anakuwa na makusudio yake. Na haujui kuwa ametukutanisha kipindi hiki ana sababu gani.
Nani?
Sikiliza basi. Ni Mungu mwenyewe ana makusudio yake. Wewe mueleze kwa mtoto kwa yule baba mwenye duka.
Wewe baba wewe. Wewe baba usiniuzi wewe. Wewe baba usiniuzi kabisa. Nimweleze nani? Nimweleze nani?
Mwambie mtoto baba yako ndo mwenye duka pale.
Baba usinisha.
Unapomtumaga dukani mimi ndo baba yake.
Ana akili kweli huyu? Hivi una akili kweli wewe?
Kweli akili mimi ninazo. Akili ninazo tena zimejaa.
Au chizi wewe?
Sikiza mama watoto. Mimi naomba tu,
Babu wewe. Babu wewe usitake nionge. Hivi huyu. Si nitafute. Unanielewa unielewe? Naomba uondoke. Huna mtoto hapa. Sina mtoto niloza. Wewe kama nimezaa na wewe mtoto anaitwa nani? Jina hulijui. Mtoto wa aina gani hujui. Anaishi.
ndio maana nimekwambia vipi?
Naomba uondoke. Kwa nini unisikie wewe?
Nisikilize mke wangu.
Wewe baba, wewe baba nitakuitia wewe. Jamani kuna mwizi.
Basi niachie mimi naondoka tu mwenyewe. Naondoka mimi mwenyewe.
Toka sasa. Au mpaka nikusukume uondoke. Jamani mwizi. Wale wako nikuone hapa, Mungu wa mwitu wewe. Unasagazaga kwa watoto huko unakotoka hamna watoto. Uje unitibulia mtoto wewe. Wewe una wazimu nini? Miaka yote ulikuwa wapi? Hey, wewe. Tena hapo dukani hapo wale wako hey. Hey. Hivi itakuwaje Loveness akijua kama ni Abel babake? Nitapambana kwa vyovyote vile, asijue chochote kinachoendelea.
Shikamoo.
Mama, jambo.
Sijambo. Habari za kazi?
Nzuri.
Naomba ndizi babangu, maana mdomo unausikia mchungu hatari.
Ngapi?
Moja tu. Unadhani nalia njaa hamu tu. Nataka kitu cha sukari sukari.
Ah.
Wanichagulia kadogo. Haya bana, sio mbaya.
Au ngoja basi nikupe mbili.
Ah, basi basi.
Ngoja nikupe mbili.
Ah, sawa. Asante.
Haya.
Haya. Hii hapa.
Nenda tuna hela.
Kwa nini?
Nenda nazo nimekupa.
Ah. Yaani sijaelewa.
Nimekupa tu, nenda nazo.
Una roho nzuri babangu, asante.
Asante.
Haya, haya na jioni njema. Hivi mama, kuna kitu mimi naomba nikuulize unijuze, maana kinanipa sana question mark kwenye akili yangu.
Afu na maswali yako. Leo umeamka na mengine. Maswali gani ya kila siku mama hivi mama hivi hivi uni. Haya maswali na.
Sasa mimi jamani, niende nikamuulize nani? Wewe si ndo mamangu, wewe ndo kila kitu. Niende wapi mimi? Wewe ndo kimbilio langu kubwa.
Sio kwamba nakataa. Nakusikiliza mwanangu. Okay.
Hivi kwa nini nyie wazee zamani mlivyokuwa vijana mahusiano yenu yalikuwa yanadumu, yanakaa muda mrefu, nakuta mtu hata amekaa kwenye mahusiano au kwenye ndoa hata miaka 10, 20 wako pamoja tu. Lakini sisi yani tukitoboa hata miezi mitatu, mshukuru Mungu. Yani mahusiano ya sasa hivi vijana sisi hata mwezi muda mwingine hayaishi.
Loveness na wewe.
Yani tumekuwa hit and run, hit and run. Hata sielewi kwani nyinyi mlikuwa mnawezaje wezaje?
Umewaza nini na wewe? Sasa ngoja nikwambie mwanangu. Mahusiano ya zamani watu kwanza mlikuwa mnajuana. Wazazi kwanza wanajuana watoto wale tabia zao. Umenielewa hiyo? Yaani huwezi kumuoza mtoto wako kwenye familia ambayo tabia zao huzijui. Sasa visi mnaokotana tu. Kikutana kwenye mabaa, si wapi mnaokotana tu. Humjui ametokea wapi, ana wazazi au alilelewa tu na mtu. Ndio hicho kinachosababisha.
Kwa hiyo ili mdumu sana kwenye mahusiano yenu, mkae kwa muda mrefu, inatakiwa muwe mjuane kwanza, si ndio?
Ujue tabia zake mtu, hata wazazi wake. Kwa sababu kuna mwingine ambaye ana tabia mbaya tangu alipozaliwa, mtoto tabia mbaya. Hata akioa atakuwa hivyo hivyo, na wewe hata ukiolewa atakuwa hivyo hivyo. Lakini kama wazazi wanajua, hata wakiwaeleza hivi na hivi, wazee wa zamani walikuwa hivi hivi, mnasikia. Sasa hivi kuna mtu anasikia? Mtu anaambiwa wazee wa zamani walikuwa bwana wewe wamepitwa na wakati. Hayo ndio yanayowaponza.
Kweli, nashukuru mamangu kwa kunifunza kitu. Maana unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nina rafiki yangu mmoja hivi. Yaani juzi kati hapa tumetoka kwenda kwenye birthday yake. Alikuwa na birthday na bibi wake mwenyewe, wame enjoy, wamefurahi vizuri. Juzi naona status wameachana, yaani wanatupiana vijembe, wanatukanana. Afu sio huyo tu, mimi asilimia kubwa ya marafiki zangu sina rafiki ambaye amedumu kwenye mahusiano yake yani hata mwaka.
Sasa hapo ujifunze mwanangu. Si unayaona hayo mambo yenu ya status, sijui ya nini, sijui ya mtu akifanya hivi umepigwa picha, ukiinama hivi umepigwa picha. Hayo ndio yanawasumbueni hayo. Lakini mwanangu, hutokuwa hivyo. Wewe ni mtoto mwenye adabu.
Adabu. Kitu kingine mama, hivi
Leo maswali yangu nikae vizuri.
kazi unayo leo. Mimi nimefanana na wewe, nimefanana na babangu.
Babako? Babako yupi tena?
Si marehemu babangu. Sio mimi sijaipata bahati ya kumuona babangu. Wewe ndio unamjua. Ndio nataka nijue mimi nimerithi kwako au kwa baba yangu.
Maana hujawahi kunionyesha hata picha marehemu babangu. Marafiki zangu wananiuliza, hivi mbona mzuri hivyo? Mfanana na baba na mama, mfanana na baba na mama. Sijui nashindwa kusema na baba, mimi nasema mama, nasemaga mama mama. Kumbe usikute haya madini yametoka kwa babangu huko mzee Abeli. Mama. Mama. Mbona umebadilika ghafla?
Sijabadilika.
Mama! Mama Lavu! Njoo mamangu, njoo.
Kuna nini na wewe?
Njoo mamangu.
Umefurahi sana, kuna nini?
Fanya ukuje mamangu.
Hujaja na mzigo. Mimi nikajua umekuja na mzigo. Ho, nipokee.
Mzigo nao mama, wewe kaa tu kwanza nikumbatie.
Mtoto balaa wewe. Mbona nimepata mtoto eh?
Mama. Yaani hapa ninafurahi sio kifani. Yaani nahisi hata tangia nizaliwe sijawahi kufurahi kama nilivyofurahi siku ya leo.
Hiyo furaha gani mwanangu, umeokota vi maokoto nini kwenye pochi eh?
Hata ningekotea maokoto nadhani ningekuwa na furaha kama nilionayo hapa. Hata isingeingia ndani. Yaani jamani, jamani.
Niambie.
Mama, si unakumbuka nilikwambia kuhusu boyfriend wangu Nelly?
Niambie. Na nyie mnaongea kizungu, boyfriend tunajulia wapi ni nani?
Mchumba wangu.
Sasa hapo sasa hiyo boy mpaka tunaanza kuongea. Kumbe ni mchumba. Hiyo najua eh. Twende twende twende.
Sasa mama, yani unajua hapo katikati nilikuwa yani unajua yani sijui nisemaje, nilikuwa na wasiwasi kama kalikuwa kama namuona kama yuko mguu nje yuko mguu ndani. Leo bwana nikaa naongea naye. Mama, huwezi amini sijamuuliza. Yeye mwenyewe kaanza kufunguka. Ana mpango kuja kujitambulisha, kunitolea barua.
Ha?
Your wife to be.
Mwanangu wewe mwenyewe
Yaani mama mwenyewe sijamuuliza. Yaani unajua sijaamini.
mmekutana wapi?
Hey, mama ya mengine acha tu. Subiri barua tu ije hapa. Tena yuko serious. Yaani anaonekana kabisa hataki mchezo na penzi yake. Jamani kuna watu wanapenda.
Mwanangu yani hapo endelea, nisimalize uhondo bure.
Ndio hivyo nikamwambia baby bwana, hapo mwanao muone leo inafanya pa pa. Ila nikajua kuleta uzungu na najibrandi mwanao. Baby bwana, subiri kwanza tuzoeane, muda bado, mbona kama mapema sana? Sio mapema.
Wewe hiyo ndo unasema hivi. Yaani unamvunga vunga tu umuone yukoje.
Watanipoka. Mimi sitaki mchezo.
Ukambeba mzima mzima.
Mama, sitaki wasije wakanipokonya tonge mdomoni, nikasema jamani.
Mwanangu. Mtoto kama wewe mwanangu, mashallah.
Nikamwambia basi sawa, ngoja nikaongee kwanza na mama. Kweli ongea na mama. Mama, jamani mimi sitaki.
Ukajifanya kama mama atasita, kumbe mama ndio umekaa yuko anasubiria. Hai hai.
Yaani mama, ninavyompenda yule mwanaume, nilikuwa naomba hili swala litukie leo kesho. Yaani hata kama ingetokea kuna mtu angeniambia bwana kuna dawa za kufanya mtu uolewe mapema, mimi ningeenda.
Hakuna dawa mwanangu, hapo tayari mambo yameshajiseti. Uende kwa dawa ya nini? Mtoto kama wewe atakuacha. Angejua watu wana hey, mwanangu hapo tayari.
Mama mimi jamani nikiolewa.
Tayari mama. Wewe nataka nianze kualika watu vijijini huko. Mbona kutakuwa na vurugu mechi hapa?
Yaani jamani mimi jamani ma ex zangu mbona kazi mnayo?
Pata chimi. Wale marafiki zako wa kwenye nini mnawaita? WhatsApp.
Status. Kina Tina, Kendi hawajaolewa, wanakwambia wako busy tu leo wanabadilisha tu wanaume, mimi naenda kuolewa.
Status basi wote wote.
Jamani mama watakoma. Jamani mimi si
Mwanangu una bahati wewe mtoto. Huyo ndo mtoto wangu mie huyo.
nimealika.
Yaani siku nitaruka. Wewe wewe mwanangu, mbona umenitoa aibu?
Wewe. Nikasema hapa jamani mama, unajua sisikii njaa kwanza hapa ninapokuambia.
We.
Alafu yani kinacho nauma.
Ujala lakini njaa hamna. Mimi mwenyewe sasa hivi basi tusipike mchana.
Mama hamna kupika hapa, ni stori za Nelly, anaongelewa Nelly tu leo.
Basi tupange budget kabisa. Kumbe hali ngumu.
Yaani imekuwa kama bahati leo kukutana na wewe.
Kwa nini mzee wangu?
Yaani sio siri.
Leo nataka nikwambie ukweli.
Agnes! Hebu njoo haraka hapa.
Ah, nakuja da.
Njoo bwana yo, sikia.
Samahani mzee wangu, siku nyingine.
Unaona samani ya nini wewe? Wewe vipi wewe? Huyu kijana unamjua? Nimekurudisha safari kwa sababu nina maana yangu. Nimeona siku hizi umeanza sana kumzoea yule mzee pale dukani. Mara nyingi sana nakuona pale dukani ukienda hutoki haraka. Sijui una maongezi gani na yule babu wa watu. Sasa nataka nikueleze, yule baba ni hatari. Hakuna hata binti mmoja hapa anayemzoea yule baba. Lakini wewe naona uko karibu sana. Usiniletee balaa. Yule baba ana sifa mbaya. Asije akakuchafua. Asije akakuchafulia. Tukaonekana wote wajinga mtaani. Halafu hapo ulipo una process za mambo ya harusi. Bado unajiingiza kwa yule mzee. Huoni kama atakuharibia huko? Eh? Mwanangu.
Sasa mama jamani. Kwa hiyo unavyoongea hivyo unajua sio kama nacheka na kudharau.
Sasa unacheka unafurahi au unanicheka mimi ninayeongea?
Hapana, sikucheki mama yangu. Ulivyoongea hivyo ni kama vile unahisi labda mimi na maybe unaona kama vile labda mimi unahisi kuna chochote kinaendelea pale.
Sio kwamba nahisi vile unavyokuwa pale dukani tayari mtu anajua.
Hamna mama, yule mzee mimi yani huwezi amini. Namchukulia kama babangu, na anavyoniita mwanangu, sio yani najisikia raha, nahisi kuna alifanya najisikia
Ah. Ndio kinachokuponza hicho kukuita mwanangu mwanangu. Kuna mzee mwingine hapa anakuita hivi. Yupo anakuita hapa. Kuna wazee wangapi humu mtaa? Akakuita yule tu mwanangu mwanangu.
Sasa mama yule mimi si kama babangu tu jamani, kwani kuna ubaya gani
Nakwambia hivi atakuvurugia mipango yako. Acha hii mipango iende ifike mwisho. Naomba uachane na yule baba. Na ikiwezekana lile duka sitaki upite.
tena
Nimeshakueleza. Usinitafute ubaya. Nikikuona pale dukani, Loveness utanijua mimi ni nani. Nitakutafutia njia ya kupita.
mama? Kwa hata kumsalimia nisimsalimie, kwani kosa lake kubwa?
Hivi una matatizo gani wewe? Kwa nini lazima ameandikwa pale kwamba lazima umsalimie ukipita? Hebu niondokee hapa kwanza, usiniletee balaa zako bwana. Mtu naambiwa nini bado umemng'ang'ania babu yako baba yako yule? Wewe unafanana na yule.
Basi mama, basi sasa si nimekuelewa, usinifukie bana.
Toka! Hebu niondokee hapa nisikuone kwanza, nitaleta sasa nitakukunguta bure.
Mama, nipige na ndo na mimi tu.
Unanikera ndo maana. Naweza nikakupiga kweli.
Basi nisamehe mamangu.
Haya, ondoka hapa, ondoka.
Ah, nishagaidi safari yangu.
Mtoto nao mbona balaa jamani.
Mama bana, si unanifukia, mimi sipendi.
Sasa kwa ujinga unaofanya nikuache tu.
Si basi umekuelewa, ameisha.
Na wako nikukute pale. Ujiondoke, ngoja nikapike mimi. Toka zako.
Unapika nini mama?
Najua mwenyewe wewe umeleta nyanya.
Haya. Pika chakula kibaya mimi nisile.
Hello.
Niambie mpenzi wangu, ulijuaje kama nilikuwa nakufikiria?
Hata mimi pia mpenzi wangu. Uko wapi baby?
Nipo tu nyumbani hapa, nimekumisi.
Yaani mimi nimekumisi zaidi. Sasa nahitaji tutoke mpenzi wangu.
Wapi tena?
Nahitaji tuende viwanja kidogo, unajua nimepuuziwa sana.
Uhe, usiniambie. Mimi basi njoo nichukue nyumbani.
Ah, baby. Tuna boti tu mara moja kwa mpenzi wangu, unanikuta tunakutaniana kila siku.
Mimi sitaki bana, nataka uje unichukue nyumbani mama akuone. Alafu kuna njia nataka tupite hivi. Kuna watu wanataka niwarushie roho.
Mpenzi wangu, mbona upendi amani juu yangu mama? Unajua mimi nyumbani kwenu sikuwahi kufika hata siku moja. Alafu nataka kuniambia nifike kweli, serious?
Baby, mama anajua kila kitu kuhusu wewe. Yaani wewe ondoa hofu kabisa. Njoo, mimi kuna watu hapa nataka niwarushie roho, niwape vijiba vya roho. Mpenzi wangu pendeza uje nyumbani.
Sawa, inawezekana mama anafahamu kila kitu, lakini kuna kitu kinaitwa heshima mama yangu. Si unajua tena mpenzi wangu, inakuwa sio heshima nzuri.
Nili utanikwaza au na mambo yako. Yaani kwa nini hutaki kuja nyumbani kwetu? Hutaki kuja ukweni?
Basi sawa mpenzi wangu, lakini sikuzungumza kwa ubaya. Basi sawa.
Utakasirika.
Hivyo basi muda kidogo nafika hapo, sio muda.
Dakika ngapi?
Sijajua bote zinaambia dakika ngapi, kama dakika 10 hivi 15 nitakuwa nimeshafika.
Upendeze huku niwatambie mambwa.
Okay baby, I love you.
Baby mchumu.
Mwah.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Okay basi bye.
Mungu.
Bye.
Awe chereko chereko maneno nimekuwa ile kuringa mideko itapungua. Asante mama, nani kuza nkakua. Ah! Nimekuona kikonda labda nimerogwa. Mama! Mama! Njoo. Kupendwa raha.
Haya, niambie na wewe unavyodeka.
Ah. Mkono usoni.
Nini tena? Loveness mwanawe wewe.
Mama.
Jamani.
Mama, nimetoka kuongea na mkweo hapa. Kaniambia anakuja nyumbani kunichukua, tunatoka tunaenda zetu kutembea. Kwa anakuja hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mama, uvae vae vizuri, uwe stand by, usije ukanitia aibu.
Sasa na wewe umefanya kosa. Kwani usiniambie tangu jana?
Mimi mwenyewe kani surprise hapa sasa hivi na mimi ndo nimemforce aje. Mwenyewe alikuwa hataki kuja.
Wewe ndio umemforce. Sasa kwani usiniambie mama jiandae sijui nini? Uko ndani hatujapika kitu chochote.
Yule anadhani hata mkaaji wa kula. Wow.
Hali.
Mimi nataka tu yani uwe vizuri yani.
Wasiwe wakawa wale wakuja hapa wanahitaji vinywaji, hatuna friji humu ndani, hatuna nini. Usinitie aibu.
Mama na wewe usiniaibishe. Akija hapa mama unatakiwa ujibrand, sawa?
Jibrandi vipi?
Ujibrand, usinitie aibu hapa. Shida shida.
Hayo mambo ya kisasa yenu siyataki. Mimi namsalimia hataki. Ataondoka. Lakini ameshakupenda bwana. Nafikiri atabadilika, ngo abadilike. Haya, tumsubirie. Tumuone. Mimi nitaanza kumwangalia kwenye vidole.
Wow.
Mambo.
Karibu baba. Karibu sana.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Salama kwema?
Kwema tu za huko.
Salama mama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa mama, mgeni wetu leo nilokuambia anakuja, mchumba wangu au mume wangu mtarajiwa, ndio huyo hapo anaitwa Neri.
Karibu sana baba. Karibu, jisikie huko nyumbani. Jisikie huko nyumbani kabisa.
Asante mama, nimekaribia.
Karibu sana.
Ndio, ndio.
Vipi uko wazima lakini?
Ah, mimi nilipotoka namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi wazima kabisa, sijajua kwa upande wenu nyinyi.
Sisi tuko wazima kabisa kama hivyo ulivyo tukuta.
Naona mmetulia na mwanao.
Tunapiga story hapa na yeye amekaa hapa, ananiambia kuna mgeni anataka kuja, sijui anataka niondoke. Angekuwa ameshaondoka hivyo. Nikamwambia lazima afike huyo mgeni hapa kwanza. Karibu sana.
Neri, huyu ndo mama yangu, mama kizaa chema ndo.
No.
Mama yangu kipenzi, yeye ndo mama yangu, yeye ndo baba yangu.
Haki ya Mungu.
Nashukuru kumfahamu, mmefanana sana.
Tumefanana?
Sura ya mama, sura ya mtoto kabisa.
Tumefanana mimi na wewe. Baba, karibu sana hapa nyumbani kwetu.
Ndio, ndio.
Jisikie huko nyumbani, hapa ni nyumbani kwako. Muda wowote unaweza kaja tu.
Asante.
Kwa kuwa umeshapajua saizi. Hata ukipita siku nyingine pengine unapita tu barabarani, unaingia, unasalimia, unakunywa maji kidogo unaondoka.
Nadhani ndo kama leo nilivyofanya kwa sababu nadhani siku ya leo mamangu kiukweli mimi sio mkaaji sana.
Leo.
Nimekuja tu mara moja kuja tu kumchukua huyu, nikasema nije pia nikusalimie tu mara moja. Kwa hiyo nadhani itaandaa muda mzuri kwa ajili yako mama.
Au kuja nyumbani kabisa rasmi. Ndio.
Sawa, hamna matatizo, nashukuru sana. Hata hivyo umefanya vizuri sana. Haya, Agnes. Nataka kusubiri. Na bado hujajiandaa.
Hamna, mimi niko tayari.
Mletee basi mwenzio angalau chai au soda kidogo.
Mama, mimi niko vizuri mama yangu. Nipo vizuri.
Sawa, unakataa kabisa kula.
Sijakataa mama yangu. Mimi nadhani kwa wakati mwingine nikija hivyo vyote lazima nitavila. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimekuja tu kwa ajili ya mwenzangu hapa.
Haya, nashukuru. Na kuombea hiyo siku ifike, tupike tule wote hapo. Ningejua ningekuwa nimeshapika ugali asubuhi. Siku yetu unajua tunakula ugali.
Hata mimi kwa napenda sana ugali. Ugali napenda sana.
Unapenda? Hapo hapo sasa umeniweza.
Maana ndo chakula chetu sisi wa Bongo. Mambo miwaliwali sijui nini. Hapa chakula chetu rasmi ni ndizi, ugali. Mimi nadhani ndo vyakula vyetu hivyo. Lakini mambo waliwali sijui nini. Hapana.
Nashukuru sana mwanangu.
Basi sawa mama, mimi sio mkaaji sana.
Haya. Mbona cheka cheka wewe? Yaani yeye anadeka, yaani anadeka hivyo.
Mama, sasa mimi nimefanya jamani, si mbona nyinyi mnapiga zenu story, mshakuwa wenyeji tena.
Haya, mgeni kaaga, msindikize basi. Au ndo mnaenda wote moja kwa moja?
Sasa namsindikiza, mimi ndo naondoka hivi na kuacha.
Haya basi baadaye.
Basi tutoke mama. Mimi nadhani mama yangu nisikuache bure. Kuna chochote kitu mama yangu ambacho takusaidia. Hata kwa chakula cha jioni tu.
Asante mwanangu. Asante sana, nashukuru sana babangu.
Usijali mama yangu.
Yaani nakushukuru sana. Mungu akubariki, akuongezee ulivyotoa mwanangu.
Asante sana mama.
Haya, asante, nashukuru.
Ndio ndio. Lama situtoke.
Aya, sasa mama, mimi nakukimbia.
Haya baadaye.
Aya, upike kuku sasa, unajua hela, ubandike maharage.
Yaani hiyo ndio shughuli.
Tutaenda kula kuku huko.
Tunaenda kula huko huko.
Haya mama, kwaheri.
Hey. Asante. Jamani, ndio imefika. Mungu sijamuona hata siku moja ananipa hii. Nikimzoea. Mbona? Sawa ndo watoto. Sikia mtoto nampeleka mahali, napeleka sehemu kama hii. Bali na njaa.
Moses, subiri kidogo Moses. Halo.
Mume wangu,
Hello. Naam baby.
uko wapi?
Nipo mpirani mpenzi wangu. Naelekea mpirani.
Baby, mimi najisikia vibaya mno yani. Naumwa, siko sawa kabisa.
Shida nini mpenzi wangu? Tatizo nini wewe?
Hata sielewi, nashindwa kula, maana najiona mzito. Hapa nimekaa sebuleni lakini najiona tika niko chooni, vyoo vile vya shuleni.
Jamani.
Yaani najisikia tu ovyo ovyo.
Mpenzi wangu, tatizo limekuanza muda gani?
Ghafla tu yani kila nachokishika mimi yani naona sielewi, naona mapicha picha.
Sasa mpenzi wangu, unasubiri nini? Usingewahi hospitali mara moja baby.
Asa mume, mimi naendaje hospitali peke yangu jamani?
Basi sawa, sikiliza. Nipe kama dakika 5 nafika hapo sasa hivi. Sasa hivi nafika hapo, naomba ujiandae nije kuchukua nikupeleke hospitali.
Wai basi nakusubiri.
Sawa, naomba ujiandae. Mama yupo?
Mama hayupo, katoka.
Ina maana uko peke yako mpenzi wangu kweli?
Yaani niko peke yangu hapa, najiona kama niko jehanamu.
Nakuja, nakuja mpenzi wangu. Nakuja. Sawa baby, nakuja.
Ay, wai, nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mama yangu. Nakuja, nakuja.
Aya.
Bye.
Neli, tumemfanyia mwanamke wako vipimo vyote Tumegundua hana shida yoyote kabisa.
Daktari, mbona unaniweka kwenye wakati mgumu kiukweli, kwa sababu sisi tumetoka nyumbani kana kwamba mpenzi wangu hapa ni mgonjwa, ndio maana nimemfikisha katika kituo cha afya. Tumekuja ili tuweze kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo unaponiambia kuwa hana tatizo lolote, kiukweli unaniweka njia panda daktari.
Upo sawa, hujakosea. Kwa sababu hali yake jinsi aliyokuja nayo wewe lazima ikushtue.
Ndio.
Na ndio maana moja kwa moja ukakimbilia sehemu ya huduma ya afya. Kwa sisi madaktari tumejaribu kumchunguza na tukajua mwanamke wako ni mjamzito.
Mjamzito? Dokta, nina mimba.
Daktari, ina maana unachokizungumza unamaanisha? Kwa hiyo mpenzi wangu ni mjamzito? Ah, shukuriwe Mwenyezi Mungu. Daktari, muda sio mrefu natarajia kuitwa mume wa mtu. Sio muda tumepanga nianze kufunga naye ndoa huyu. Sasa cha kushangaza napata baraka mbili kwa wakati huu mmoja. Sasa hivi sio mume wa mtu, naitwa tena baba wa mtu. Ah, alhamdulillah.
Jambo jingine nikushauri tu, huyu sasa hivi ni mjamzito.
Ndio. Ndio.
Sawa? Hivyo basi vitu ambavyo unataka kuvifanya juu yake, cha kwanza lazima uwe makini juu yake. Cha pili, muepushe kufanya kazi ngumu.
Ah, daktari, kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa daktari. Huyu nyumbani kwake anaishi na mama yake tu. Na kama nitaona kuna baadhi ya kazi zitamzidia pale nyumbani, lazima nitamtafuta mfanyakazi nimpeleke pale nyumbani kwa mama. Lazima nimtafutie mfanyakazi. Mpenzi wangu, kwa hilo ondoa shaka. Daktari.
Ila jambo moja usisahau. Ila kitu kingine bila kusahau, huyu utakiwa kumtia stress.
Ndio.
Usimpe pressure kabisa. Muda mwingi hahitajiki kuwa na mawazo.
Daktari. Ndio.
Atakachokihitaji kwa muda wote mpatie. Kwa sababu sasa hivi huyu sio mwenyewe, wapo wawili. Akitaka udongo sijui, akitaka sijui hivyo, akakwambia kaoge usiku wa manane sijui unanuka. Relax. Usimgombeze, usimfokee, ndio jinsi alivyo. Sawa? Ukijaribu kuyapitia mambo ambayo nimekwambia hapa, na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Daktari, kwa hilo ondoa wasiwasi kiukweli. Juu ya uangalizi wa mpenzi wangu pamoja na kiumbe changu ambacho bado kipo tumboni, kiukweli nitalisimamia ipasavyo. Nitasimama kama baba. Baba mtarajiwa mwanangu au kama mume wake mtarajiwa ndoa. Kwa hiyo daktari, ondoa shaka.
Ukifanya hivyo, mke wako atakuwa salama na mtoto atakuwa vizuri kabisa.
Asante daktari.
Haya jamani, imekuwaje? Maana nilivyopata ile simu roho yangu imeka, yani sina amani mpaka saa hizi. Hivi nilikuwa nawaza hapa sijui ndio niwafuate. Haya, huko daktari sijui kasema nini.
Tulienda hospitali na akaonekana ana
Nina malaria.
Eh?
Malaria na UTI.
Ni hicho tu kilichoonekana basi. Na dawa mmeshapewa.
Dawa pale hospitali zilikuwa zimeisha.
Ina maana hata dawa UTI hamna.
Dawa hamna, kusema wagonjwa wa UTI kwenye ile hospitali wameonekana kuwa ni wengi sana. Ila nilichoma sindano na ameniandikia sindano, nitakuwa naziambatanisha na dawa. Dawa haina shida, sindano tu huku huku mama. Sindano ndio zilikuwa za muhimu sana.
Haya, damu umepima. Maana na wewe kula kwenyewe ndio kwa shida humu ndani siku. Eh?
Nimeambiwa nile matembele, mnafu, mboga za majani kwa wingi.
Si nilikwambia mimi unalala, unaamka, unalala, huli, ufanye nini? Pole mwanangu.
Sawa mama, mimi nadhani jukumu la matunda pamoja na hiyo dawa nitalisimamia mimi. Nitaenda kumtafutia dawa na pia nitakuwa namletea matunda mara kwa mara.
Nashukuru sana mwanangu.
Ndiyo mamangu.
Asante. Asante sana. Hebu nipe mfuko wake bwana. Asante sana.
Mama, mimi najisikia vibaya, nilikuwa naomba jamani nipate muda wa kupumzika kidogo.
Unataka kwenda kupumzika ndani? Sio pumzika hapa.
Haina shida hata hapa hapa.
Naona kama ifeni upepo wake ni mdogo sana, kwa hiyo angeenda kupumzika ndani kwa vizuri zaidi.
Bana, sitaki nalala hapa hapa.
Au unajisikia vibaya sana?
Hamna mama, usijali. Sindano zile zimeni overdose, sindano zile zimeniweka sawa. Kwa hiyo nimeambiwa nipumzike kidogo afu nisiulizwe sana maswali.
Yaani kichwa chake yani asikisumbue sana mama yangu, yani atulie.
Haya. Haya, kapumzike.
Mama, mimi nadhani sio mkaaji sana, acha mimi niende. Na nadhani tanijulisha hali yake atakavyoendelea, basi tutaendelea kuwasiliana zaidi na zaidi.
Hamna shida, ndakusa.
Loveness, mimi naenda mamangu, pumzika salama.
Ay, kipenzi.
Ah. Kwaheri mama.
Haya, asante mama.
Aya.
Asante mwanangu. Mungu akubariki.
Asante mama.
Haya, tutawasiliana, nitakuelekeza jinsi ninavyotaka kuwa.
Usiongee na dada wa mtaa uwe.
Haya.
Imekuwa vipi tena?
Mama, nahisi jana nilivyokuwa naangalia nani, nilikuwa naangalia series ya siku moja kabla ya ndoa yangu. Sasa nikajikuta nimepitiwa na usingizi, nimelala hapo sebuleni, ndo mambo akanitafuna, amenifanya hivi. Maana hata yapele.
Sasa unamkataza asisalimiane na watu huko nje, amekuwa bubu.
Si mume wa mtu huyo mtarajiwa.
Mwanangu umezidi. Hiyo bado. Haya, ikiwa tayari si ndio utamfunga na kamba. Mungu wangu, Mungu wangu.
Weka masiara mimi mtoto wa kitanga. Mama, usiniongeleshe nitaumwa.
Loveness.
Be.
Hivi wewe wa kunifisha mimi matatizo yako?
Matatizo gani mama?
Hivi unaniona mimi mjinga kabisa? Sikujui, mtoto niliyekuzaa mwenyewe. Huna matatizo yoyote hapo ulipo.
Mama, mimi niko fine kabisa.
Okay, fine. Tangu lini unavaa manguo makubwa? Tangu lini? Tangu nimeingia humu ndani sija kuona unaokota manguo kama haya. Eh?
Basi
Wewe unaonekana kabisa hali yako sio mzuri. Wewe ni mjamzito.
mama. Mbona umefika mbali hivyo jamani? Hebu usinichukulie mambo mengine.
Unasemaje? Mimi wa kukuchulia wewe leo?
Mimi sio
Wakati nazungumza ukweli.
Mama, mimi sio mjamzito. Kwa sababu nimevaa ile dela leo ndo niambie eti mjamzito. Mama, mko serious bana.
Haya, yale mandimu kule kwenye bakuli. Ya nini na machumvi, mapilipili, unauza miogo?
Sina nini, nilikuwa nimechukua dagaa jana pale, wakawa wameharibika, nikawa sasa leo yaani unajua mama, sikiliza nikwambie, unajua vitu vingine havihitaji hata kujielezea sana. Mimi tu sijua kama naumwa, kwa hiyo daktari ananiambia vitu vichachu vichachu nini vinaongeza virutubisho kwenye kichwa.
Hivyo unajua mtu muongo anashindwa hata kuongea. Hiyo unajua? Mtu muongo ukimwangalia tu unamjua huyu ni muongo. Daktari gani?
Mama,
Hebu nikamuulize mimi aliyokuambia vitu hivyo ule. Daktari hospitali ipi leo?
mbona unataka kufanya mambo haya mengi? Mimi nimekwambia sina mimba. Yaani mama kweli mimi niwe na mimba nikuficha wewe? Sasa nitamwambia nani wakati wewe ndo mamangu? Na kama ni mimba ipo utaona. Mimi niko fresh kabisa, nimetoka kununua freestyle juzi tu.
Uko vizuri tu, hauna matatizo yoyote. Mimi tu ndo nalopoka lopoka.
Sina mama. Wewe utakuwa umemiss labda kuniongezea mdogo wangu wa pili, ndio maana unahisi hivyo. Mimi niko sawa.
We, pumbavu nini wewe? Unaniambia nini? Mimi nakuuliza kitu cha maana, unaniambia unaweza mimi unaniambia hivyo?
Mama, basi samahani.
Hivi hujui kama unajiharibia matatizo yako? Haya, na huyo babu aliyokuja kumtambulisha hapa kuhusu mipango hiyo anasema nini? Maana hapo tayari umeshajiharibia. Naomba niambie kwanza huyo mtu uliomleta hapa anasemaje ulipomwambia? Maana mmekuja mmenificha tumbo, tumbo, malaria, sije maneno nini. Mimi mnaniangalia kama boyabu fulani. Mimi nimewajua mapema tu. Ah, yeye anasemaje? Naona umeshasema hivyo yeye, sasa nataka uniambie. Anasema
Haki ya Mungu kweli mama ni mama tu.
zungumza ukweli. Kwa nini unazungumza maneno mengi? Mama ni mama, nimekuwa somo hapa tunalisoma.
Mama basi punguza ukali, vinazungumzika tu hivi.
Zungumza na kusikiliza. Ukali nimepunguza kabisa, nimeweka huko pembeni. Sasa tunaongea mimi na wewe. Niambie.
Kweli na mimba, lakini sio nyingi, ya mwezi mmoja tu.
Kwa nini unafikiri inakuja 10? Inaanzia hivyo hivyo mmoja. Sasa ulichokuwa unaficha nini?
Ay, mama naona kelele, unaforce vitu mapema vioneke mimi.
Hivyo nafikiri inafichika hiyo. Umeanza kuokota magauni haya kuna kuficha tena. Hey.
Kwanza naomba tu niambie kuhusu yule baba, tusiendelee mengi kuhusu. Anasemaje?
Neli hana shida, yeye yuko tayari kwa kila kitu. Mipango yetu ya harusi iko pale pale na hata kuhusu hichi kiumbe. Yuko tayari, hana shida kabisa.
Hajabadilisha maamuzi yoyote? Sasa ulichokuwa unanificha ni mpaka nikuchambue, nikufanye hivi, Si ungezungumza tu kwa sababu una uhuru, mtu mwenyewe amekubali. Sasa kwani unifiche nikarupuka rupuka maneno hapa mengi?
Wewe naye unaforce kujua mchongo mapema bana.
Afadhali moyo alivyokubali. Maana hapa nilikuwa najiuliza akikataa tutaangalia wapi. Maana hiyo harusi nimeshaanza kuitangaza. Mwanzo ndipo na kidomo domo.
Mama una kielele.
Kielele kitu kama hicho unakimezea.
Wakiniloga.
Hakuloge nani mwanangu? Hivi vitu vikishapangwa hivi Mungu tayari ameshaweka tiki yake pop. Hakuna kuloga mtu. Hivi huyo kuloga nafikiri kitu rahisi.
Kwa umeshatangaza?
Kuna mabaadhi nimewaambia kwenye vikoba kwenu, nimeshaambia mama kama wawili.
Haki ya Mungu, akatangaze na mimba tena. Waitoe.
Hiyo siri yako.
Vipi ndugu yangu? Mbona mawazo mengi? Shida nini?
Hivi hapa hapo kwa muda gani hapa?
Hapa niko muda tu hapa. Namsubiria demu wangu hapa kaniweka kweli kweli. Sasa sijaondokea huku, sijaondokea huku.
Hivi umemwona kuna binti fulani amepita hapa na nywele za rangi rangi hivi?
Kembamba kembamba hivi keupe.
Kimevaa gauni jeusi.
Ai, nimekaona. Umeshaanza mambo yako wewe. Katoto kadogo kale bwana wewe unataka kukaribia maisha tena. Eh? Watu kama wewe unatuachia hata sisi bwana. Nimekaona ndio unakanyemelea wewe. Wewe mzee wewe. Tulia bwana, wewe sasa tafuta mishangazi. Ndio saizi yako mishangazi. Hivi dogo dogo tuachie sisi.
Wala sina maana hiyo. Yule binti ni mtoto wangu.
Unasema?
Ni mtoto wangu kabisa.
Wewe hizo ndio gia zako. Unasema mwanao ili umchukue. Wewe yule binti mimi namjua vizuri sana yule binti. Namjua A to Z. Yule binti anakaa hapo juu, anakaa na mama yake na baba yake alishakufaga kitambo.
Anakaa wapi? Anakaa wapi?
Yule binti unavyomuona yule mama yake kahangaika sana kumlea, anauza vitumbua huko, anauza nyanya, anafanya fanya vibarua mpaka mtoto yule kakua. Baba yake alishakufa kitambo.
Mimi kama unavyosema anakaa hapo juu na mama yake. Mimi nimekwenda paka nyumbani kwao kwa mama yake.
Sasa hapo anko hapo ngoja kwanza. Hapo ndo unapokushika wewe uongo. Kwanza umesema binti yule humjui. Mara unasema mwanao, mara umesema umeenda hadi sasa mbona unauliza kama umeenda hadi kwao?
Yule sasa ndio maana mimi nimekuuliza, je, umemwona akapita hapa? Kiukweli yule binti mimi nilikuwa naongea naye pale. Nisikilize basi. Baada ya kuongea naye na kutaka kumpa ukweli, mama yake amemuita. Sasa nafikiria sijui jinsi gani ya kuweza kumpa ukweli kwa mimi ni baba yake. Amini usiamini, mimi ni baba yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yake alikuwa anamfuatilia fuatilia kwa nyuma?
Hapo ndio mimi sielewi. Kwa sababu yule binti ametokea huku.
Nimemuona kweli imetokea huku.
Ehe, mimi nilikuwa natokea huku. Sasa sijui kama yeye ndio alikuwa yuko nyuma yangu au ni vipi. Lakini kiufupi, yani yule binti ni mtoto wangu.
Hivi kweli unaongea serious yule ni mwanao?
Mimi niko serious ndugu yangu. Yaani hapa hata sijui ni jinsi gani ya kuweza yaani ni mbinu gani ambazo nizitumie ili niweze kumpa ukweli.
Mimi nikajua masiala. Sasa wewe unafeli wapi mwanangu? Una binti mrembo kabisa, binti mzuri kama yule. Unafeli wapi kumchukua wewe na kumlea mwenyewe?
Unajua ni miaka mingi tuliyopita, lakini nashindwa, ipo siku nitakuja kuhadisia, lakini sasa mimi nataka nijue mbinu gani naweza nikaitumia ili niweze kumpata.
Mimi mbinu nitakupa, lakini nataka nikuulize swali moja. Kipindi hicho chote ulikuwepo wapi wewe mpaka unamtafuta sasa hivi binti kakua? Mama kateseka sana yule mama yule.
Nakwambia ni story ndefu. Unajua vidogodogo sana ungeviweka peke yake.
Mzee, shikamoo.
Hapa, jambo binti.
Jambo.
Njoo kwanza. Njoo mara moja.
Niambie mzee wangu.
Naona umependeza.
Hamna bana, kawaida tu, si unajua vijana.
Safari ya wapi?
Hapa nilikuwa naenda zangu mjini, kuna vitu za ngachukua.
Unaenda mjini? Da, imekuwa afadhali sana.
Kwa nini?
Sasa ukifika mjini unajua bidhaa ambazo mimi nauza hapo dukani. Mtaa wa Kongo. Ukishafika pale mtaa wa Kongo, kuna duka fulani limeandikwa Simanjiro.
Simanjiro.
Simanjiro wewe.
Wanauza nini?
Bidhaa ambazo nauza mimi hapa.
Ah, jumla.
Vifaa bidhaa za jumla jumla. Sasa ukifika pale kuna namba ambayo nataka, hebu nipatie kwanza namba yako. Ila ili mimi ukishafika pale nataka niongee na yule mwenye duka pale Simanjiro.
Samahani mzee wangu, taniwia radhi. Mi nahisi tu kwa sababu ya mtu nafahamiana naye, ungempigia tu simu, maana hata mimi sielekei huko. Mimi naenda Karume.
Yaani mistake ambayo nimeifanya, ile simu kubwa ambayo nilikuwa naitumia ambayo ina namba zake ipo kwa fundi pale wanaiflash. Sasa nimepata hiki kisimu kidogo, hakina hata namba bado za yule mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikupatie namba ya simu, afu ukifika pale unipigie mimi ili niweze kuongea naye. Na siwezi nikakupa sijui mzigo uniletee, nadhani vijana wake ndio watakao niletea mzigo. Wala sio na shida.
Na kuhusu malipo?
Ah, yani kuhusiana na malipo mimi nitatuma kama wanasema siku hizi kuna lipa kwanza. Kwa mimi Lipa namba, lipa namba.
Lipa namba.
Unajua sisi wazee wa zamani hatuelewi. Lipa namba. Kwa mimi nitalipa moja kwa moja kule, kwa hiyo vijana wake ndio watakao waleta. Isipokuwa nilikuwa nataka tu ni confirm nimwambie bwana vitu gani na vitu gani ambavyo uniletee. Wala usio na wasiwasi.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa.
Hii hapa.
Asante sana.
Ah, utanipigia ukiona kama nitakuwa kwenye makelele, sipokei utanitumia message.
Basi ngoja ni save binti mrembo.
Haya mzee wangu.
Au binti aliyependeza pendeza.
Haya mzee wangu. Siku njema.
Haya.
Wewe Loveness. Una tatizo gani? Una matatizo gani? Hmm? Una matatizo gani nakuuliza? Nakuuliza unanikodolea macho. Hivi wewe wakunitukana mimi kweli? Eh? Yaani umefikia hatua ya kunitukana mimi? Ni kitu gani kilichokukera mpaka unashindwa kusema? Uwe na adabu. Sio muda wote wa kutaniana, sio? Sio muda wote wa kunichezea. Utabaki kuwa mtoto hivyo hivyo hata uwe vipi. Pumbavu mkubwa wewe. Hivyo nafikiri utabadilika tena, ndio imetoka hivyo, umeshakuwa mtu mzima basi. Loveness. Love. Vipi mwanangu? Unajisikia vibaya? Hmm? Niambie mwanangu, una tatizo gani? Unaumwa? Loveness, sitaki hata kuniambia.
Hebu naomba niambie kwanza, au mwanzo kakuuzi. Sikiliza, kutokana na hali uliokuwa nayo, hebu naomba tu mvumilie hata kama kuna kitu amekukera. Umenisikia mwanangu? Karibu.
Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Habari ya sasa hivi?
Loveness. Naomba uondoke, ingia ndani kwanza, na maongezi na huyu baba.
Mama, wala hata una haja ya kuendelea kunificha kwa sababu najua kila kitu. Siku zote unanikataza kwenda dukani, unanipa sumu kuhusu baba wa watu. Kumbe Mr. Abel ndo babangu mzazi. Kwa nini ulikuwa unalazimisha yani kunitenganisha na babangu kiasi hiki? Mbaya zaidi mama, ukamuua baba yangu wakati yuko hai. Hivi umepata faida gani? Mpaka nakuwa naamini kuwa babangu mimi ni marehemu. Kumbe babangu yupo hai na mzima wa afya tele. Furaha yako ilikuwa ni mimi niilelea malezi.
Babu mkubwa wewe. Umetumwa kuongea ovyo. Aliyekwambia huyu ni babako ni nani? Uliniona mimi wakati nashika ujauzito? Au unalopoka tu kwa sababu unajua kusema sasa hivi?
Yaani mama, macho yako yanaonyesha kabisa unachokiongea.
Wewe usinisumbue wewe. Mimi ndio najua babako ni nani. Ujauzito niliubeba mimi. Wewe unafanana na yule baba? Na aliyekueleza kwamba huyu ni babako nataka uniambie leo ni nani? Na mlianza nini maongezi yenu?
Huyu sio babangu. Sawa.
Umeshamuona hapa nyumbani analeta chakula?
Sawa, nimekubali. Naomba nikuulize kitu. Mnafahamianaje na mzee Abel?
Hapana.
Mama, usinidanganye. Usiendelee kunidanganya, naomba.
Lakini
Lakini nini, nijibu swali langu.
Kwa mimi nataka tu nijue hitimisho ya kuhusiana na ujauzito ni nini. Maana kadri siku inavyozidi kwenda mbele, nazidi kuwa na maisha magumu. Hapa napokuambia tu, hapa nilipo, sielewi kodi imeisha, pesa sina, ni mpaka hata sijui nafanya nini.
Sasa mimi nakusaidiaje sasa? Hivi unajua kama mimi naelewa? Mimi naishi kwa mshikaji wangu. Anaunga unga mwana ndo napata kula.
Upo kwa rafiki yako?
Sasa hujui kitu gani? Kila siku ananikuta hapa na yaani hapa akija demu wake, mimi nawekwa hapo kati. Wakitoka watu wapangaji wenzangu, wapangaji wenzake wanaenda toilet wananiruka kama vile mzigo fulani hivi. Alafu mwisho wa siku anataka mimba, mimi naipeleka wapi?
Wewe si uliniambia kwamba hapa ndo rafiki yako umemuhifadhi, leo unaniambia wewe kwamba umehifadhiwa na rafiki yako?
Ilikuwa nikupate wewe. Ningekupataje nisinge kudanganya wewe? Fanya kitu kimoja. Akaunti yako ya wanaume unayo nyingi sana. Cha msingi cha sekondari tafuta wanaume waliokupa mimba, sio mimi. Sina pa kulea pa kuweka hiyo mimba mimi. Mimi maisha yangu magumu.
Abel, mimi sio mjinga mimi kukufuata wewe. Nisikize nikwambie. Yaani kama umekaa kutengeneza vita kwamba mimi niondoke, unadanganya kwamba humu ndani unalelewa na rafiki yako. Mimi Abel humu ndani sitoki. Umeelewa? Yaani naenda kwa kujipanga, mimi nahamia humu ndani kwa sababu haiwezekani. Raha tumekula wote. Ulivyokuwa unanigeuza geuza kama chapati kama samaki ukitaka kunipeleka mbele na nyuma ulikuwa unakubali.
Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa kweli?
Kwa mimi sijielewi.
Hivi wewe ambie mara ngapi kama mimi naishi kwa rafiki yangu?
Wewe ndio ambaye hujielewi, mwanaume ambaye umempa ujauzito mwanamke afu unakataa, wewe ndio hujielewi. Kwa sababu sasa hivi familia wengi, watu wengi wanataka kuitwa baba. Umeelewa? Wewe mwanaume gani usitake kuitwa baba wewe?
Baba bila maandalizi.
Maandalizi gani unayotaka?
Cha msingi cha sekondari ondoka.
Sawa, naomba nisikilize kitu kimoja Abel. Sawa. Hii mimba sio ya kwako.
Sitaki kusikiza habari. Ile yangu sio yangu, pita hivi.
Naomba tu nijibu swali langu. Hii mimba sio ya kwako.
Sitaki kujibu maswali. Pita hivi.
Sawa. Mimi natoka.
Usinijazie inzi.
Mimi natoka.
Amka.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Bana, sitaki maelezo mengine.
Naomba nipe dakika moja tu.
Hakuna kujieleza mimi, naomba uondoke bana.
Naomba nipe dakika moja.
Sitaki kujieleza. Hebu naomba uondoke basi.
Mimi nimekubali kuondoka, lakini naomba basi nipe nafasi ya dakika moja niongee.
Dakika moja ya nini? Ah, sema unataka nini?
Mimi nimekubali kuondoka. Lakini tu nataka nikuambie kitu. Mimi pamoja na kuwa naondoka hapa, nitaenda mkoani. Nitaenda kujifungua huko. Mungu akijalia, nitajifungua salama. Nitamlea mtoto wangu katika mazingira yoyote yale. Ila kaa ukijua una mwanamke ulimpa mimba ambaye ndio mimi.
Haijalishi, ondoka. Pita hivi basi. Wanawake wengine bana. Mnaleta tu mimba. Mimi najua hapa ninaishi kwa jamaa yangu. Umekomaa kuniletea mimba. Mimi nakuweka wapi sasa? Pita hivi basi.
Odi.
Habari.
Salama shemu, habari za siku nyingi.
Salama tu.
Mnaendeleaje?
Tupo. Mama anasemaje?
Tunamshukuru Mungu kabisa, sisi ni salama kabisa. Vipi lakini humu ndani wote wazima?
Ujue kitambo sana eh?
Kiukweli maana mimi mwenyewe tu nimeona unavyoniangalia ni kama unanifananisha. Hata unanifananisha ni mimi jamani.
Na Abel eh?
Yeah.
Muda sana, zaidi ya miaka kama 4 5.
Yeah, ni kweli kabisa.
Habari za huko?
Namshukuru Mungu hatujambo kabisa.
Tupo bwana, tunapambana na maisha.
Mimi mwenyewe naona, lakini naona zidi kunenepa hivi.
Huyu nani sasa huyu? Eh?
Wewe unavyohisi watakuwa nani jamani?
Sura kala Abel kabisa. Naona umetulelea binti sasa huyu. Eh? Ujambo?
Binti yangu.
Eh?
Mwamkie baba mkubwa.
Marahaba. Bwana aibu aibu. Ujambo eh? Niambie bwana, alete maneno.
Kiukweli nikaona kwa sababu nimerudi kidogo, nina muda niko hapa mjini. Nikasema ngoja nitembelee hii familia angalau niweze kuisalimia baada ya miaka mingi kupita. Kwa hiyo sasa sijui Abel nimemkuta.
Abel bwana inapata kama miaka 3 aliondoka hapa.
Oh, aliondoka.
Ya, aliondoka Abel ali katika kuhangaika hangaika katika maisha, unajua mtoto wa kiume. Basi akapata bosi mmoja kamuita huko mjini kutafuta maisha. Na toka mara yangu ya mwisho kuwasiliana naye miezi miwili mitatu imepita. Ni mzima wa afya, nahisi ana maisha yake sasa hivi. Kaambia bana, niko na maisha yangu sasa hivi, nashukuru Mungu alhamdulillah, maisha yanaenda. Abedi sasa hivi nakutumia mimi 20,000, ukipiga tu simu moja tu 10,000 toa, 20,000 toa. Kaka hiyo bwana, nakumbuka msaada wako bwana, nakumbuka mambo yako ulionitendea. Kwa hiyo bwana Abeli yuko mjini ana maisha yake. Na kwa kweli Abeli amebadilika sana. Abeli ana biashara zake. Abeli ni mtu yani sasa hivi ni mtu yani anajiweza kiufupi. Anajiweza.
Sawa, sema kama yeye amefanikiwa kwenye maisha yake ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu hata mimi furaha yangu ni kuona mtu ambaye alikuwa na maisha ya chini kusimama kuwa na maisha ya juu.
Yeah. Kabisa kweli ndio Mungu anavyopenda upende maendeleo ya mwenzio.
Yeah. Ni kweli kabisa, na kwa upande wangu hapana. Ila tu nikaona sio vizuri kwamba nifike katika mazingira haya kwa sababu nilikuja kumsalimia Mama Asha pale. Kwa hiyo nikasema hapana, ngoja nije pia niwasalimie, nifahamu familia yangu hali yao inaendeleaje. Japo dhamira yangu kubwa tu pia nitaka angalau tu amuone hata mwanae.
Amuone mwana. Kabinti ketu bwana. Eh? Binti.
Eti Loveness.
Loveness, hapa bwana kwa babako mkubwa, sawa?
Anaitwa Loveness.
Unacheza cheza huko unakuja kudai hapa skrimu, juisi, sawa? Si unajua tu lazima tuwapende haya kidogo. Sasa bwana Abeli huyu, Abeli kwa kweli ile namba alikuwa anaitumia, kila nikimpigia mara kwa mara simpati. Na kama wiki mbili nimemtafuta sana Abeli. Hapo awali huku nyuma miezi miwili mingapi tulikuwa tunawasiliana vizuri sana Abeli kwa kweli, nikipata shida, nikipata changamoto yote Abeli kidogo ananisupport. Lakini hizi siku mbili tatu hizi, wiki mbili hizi, si wiki ngapi ngapi hizi, kila nikimpigia namba yake ile sipati kwa kweli. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba ni watu ni wazima, kwa sababu milima bana ikutani, ila binadamu anakutana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa sababu una damu yake, nina imani. Mpaka umefika hapa, hii damu na Abeli zinavutana.
Hapana, naomba tusiongelee masuala ya Abel kwanza tafadhali. Unajua?
Ujue shemeji, nikwambie kitu kimoja. Damu ni nzito kuliko maji. Wahenga ndo wanavyokuambia. Mimi na imani kwa sababu hichi kiumbe ni cha Abeli, iko siku atakutana na mwana Abeli tu.
Hapana. Yaani mimi Nilikuwa tunataka niwasalimie, lakini sio kwamba kwa ajili ya mwanangu. Tena ikiwezekana tu haya maswala yataishia hapa, kwa sababu mimi lengo langu kubwa ni kumsalimia, sio kwamba kuongelea maswala yanayohusiana na familia yangu.
Ah, shemeji unajua mimi bana kukaa na neno.
Shema hapana, siongelee hayo maswala hapa.
Sikiliza. Sikiliza kwambie bana. Shemeji kwambie kitu kimoja. Mimi kukaa na neno bana siwezi. Maana nitaugua ugonjwa wa kuguna. Maana mimi ninachokuambia hapa. Hapa bwana akinipigia tu simu. Sema kwa mama Asha mwenye mgawa hapa. Huyu mwenye mama Asha huyu hapa anapika pika vitumbua hapa sio achia asubuhi. Kwa hiyo pale mimi akipatikana tu Abel nitakuletea namba yake mbio mbio. Hamna, lazima wasiende na Abel kwa sababu una kiumbe chake. Kuna leo na kesho shemeji. Na mimi na mwenzio huku ndani kidogo asije akaona mambo kidogo. Sawa?
Samani, mimi naomba tu ya maswala, usije ukampa taarifa kabisa. Hebu mwache afanye mambo yake na mimi naomba nifanye mambo yangu. Naomba nisamehe kama tu labda kuja kukusalimia nimefanya kosa. Ila sitaji juu chochote kuhusiana na mimi. Naomba tafadhali. Naomba. Yaani usije ukamwambia hata kama kuna mtoto wake. Sitaki. Enough.
Sawa, haina shida. Usije shemeji.
Basi sawa.
Pakitokea shida yote labda kijela usichoke kuja kuniambia. Sawa? Ah, shemeji yangu.
Usijali shehe. Hapo bye.
Haya bana.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ah, sasa ndio wakati wa mimi sasa kuwa karibu na familia yangu. Sina maana kuwa nataka nikae hapa, lakini napenda tu kuwa mwanangu afahamu kuwa sasa hivi mimi ndio baba yake na nitamwangalia kwa kila kitu. Mwanangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia babangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Asante sana mwanangu.
Dukani.
Naam.
Nazi bei gani baba?
800. Chagua yoyote tu.
Na zenyewe zimekomaa. Hiyo hapo. Hiyo hapo itakuwa vizuri.
Subiri subiri chenji.
Baba G. Baba G wangu.
Niambia mama G wangu.
Nimekumisi mume wangu, mwanao ananisumbua.
Ah, tena.
Ananipiga piga mateke yani. Ndio nifanyie mazo.
Hebu mwambie atulie, hebu mwambie atulie asije kaanza ukorofi wake kama babu yake. Maana babu yake alikuwa mkorofi sana alipokuwa mdogo.
Niambie mke mpenzi wangu, uko poa?
Mimi namshukuru Mungu. Ndio upande wangu.
Mimi niko poa na mwanao yuko poa, anakusalimia.
Haya bana. Umenisurprise sana kuniita baba G. Kwa ushampa jina tayari mtoto kabla hajazaliwa eti.
Mtoto wetu ataitwa Jibran.
Wow.
Kwa anavyonisumbua nitakuwa dume ili kama babake.
Haya. Haya. Sasa baby.
Yes baby.
Uko nyumbani ama uko wapi?
Nipo nyumbani, asema umeme umekatika, nataka nipandishe juu hivi nyoshe nyoshe miguu.
Oh, unaenda wapi tena mama?
Baba G, naenda kwa rafiki yangu kupunga punga upepo. Mwanao amechoka kukaa ndani muda wote.
Mwenzio na wivu mamangu, unajua.
Usijali baby, sahani yako hakuna anaitumia.
Hapo ndo napokubali. Sasa mpenzi wangu, mimi nadhani safari kuweza kupanga kesho haitawezekana.
Kwa nini?
Kuna dharura kidogo ya kifamilia nimepata, siwezi kuwa Tufanye jamani.
Oya, haya tu. Sio mbaya lakini mpenzi wangu, lakini hata mwenyewe nilikuwa na mpango baadaye nikupe taarifa kesho kuna dharura imejitokeza. Kuna sehemu natakiwa niende na mama.
Oh.
Kwa
Oh.
sidhani kama kesho itawezekana kuonana. Kwa hiyo imekuwa kama bahati tu na wewe umepata dharura. Jinsi gani mioyo yetu inavyofanya connection.
Unanikosha mtoto. Mtoto wa mama mkwe. Sasa basi sawa. Nadhani tutaona basi wakati mwingine. Na mambo fulani nataka niwekeweke sawa hapa na hakikisha basi kwa hapo kwenu mama. Chelewa kurudi. Chelewa mama, unajua tena.
Sijali baby, basi tufanye kesho kutwa.
Haya.
Na ni chumu basi.
Mama. Wewe pia zamu yako.
Baby ni chumu, baba G, mimi sipendi, ni chumu.
Mwa.
Na la mwanao.
Mwa, mwa, mwa.
Asante, nakupenda mume wangu.
Haya mamangu, basi baadaye.
Poa.
Haya.
Hebu rudia hapo nyuma kidogo. Rudia, sijakuelewa bado, hebu rudia kidogo kwa tu. Nielewe.
Sasa wanasema kuwa many of the type of business were in could be classified as dull. Yaani wanamaanisha kuwa kuna baadhi ya biashara ni very cheap, yaani biashara ambazo ni normal sana, umeona? Kwa hiyo na huwa zinakuwa na manufaa. Kama biashara zipi? Kwa mfano wanasema kuwa unapokuwa kama it means we are welding contractors like rice farmers and the other, kama ulimaji wa nini wa mchele. Yaani biashara fulani ambayo iko normal sana na ni biashara ambayo inatumia muda mrefu mno, lakini kipato chake kinakuwa kipo juu kidogo. Yes.
Sasa kwa mfano mimi pale dukani niko katika upande gani wa biashara hizo hapo?
Hapo unajua ndio maana mwanzo nilizungumza kuna biashara ambazo zinakuwa zipo normal sana. Hata biashara pia babangu unaifanya hiyo ni normal sana. Yaani in short tu niseme hivyo kwa sababu unauza kitu kuanzia bei yake, bei ya chini mno. Kuanzia shilingi labda 50 kama pipi. Kuna kitu cha shilingi 50, cha 100, 1000, 5000 mpaka shilingi 10,000. Umeona? Kwa hiyo ni biashara ambazo zinaishi ni kwa kutegemeana, kana kwamba ukimhitaji mteja wa shilingi 10,000, akifika dukani kwako pia ataona kitu cha shilingi 50 atanunua. Atakuja mteja wa shilingi 100, anataka kitu labda shilingi 100, akiona kitu cha shilingi 5,000 amekipenda, lazima atakinunua. Kwa hiyo biashara huwa, yaani unapoweka kitu dukani unaweka kwa kutegemeana, umeona? Kwa hiyo babangu, yani unapofanya biashara kikubwa ni kumake tu pesa. Yaani thamini hata shilingi ile shilingi 50 ambayo unaipata pale ofisini, ithamini sana, kwa sababu unapoidharau ile shilingi 100 au 50, baba, tutarudi kule kule nyuma. Lakini babangu mimi naamini ni mpambanaji bwana babangu, sikuwahi kufeli popote pale.
Hata hivyo nashukuru kwa darasa ambalo umeshanipatia. Lakini hata hivyo napenda nikwambie kitu kimoja kijana wangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Na nadhani pia wewe unaweza kusema kuwa ni msiri wangu. Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie sasa hivi.
Kitu gani hicho baba yangu?
Wakati wa ujana wangu, kabla sijamuoa huyu marehemu mama yako, nilikuwa na mwanamke mwingine. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri akawa ameshika ujauzito. Kipindi hicho mimi sikuwa na maisha kiukweli. Kuna mtu ambaye nilikuwa namtegemea. Lakini baada ya kushika ujauzito kiukweli mimi niliukataa. Unaona? Niliukataa na mimi nikaendelea na maisha yangu. Mimi nikaendelea na maisha yangu. Sasa Kweli ile mama akawa amejifungua yule mtoto. Naomba tu niende kwenye mada kuu. Kuna dada yako ambaye hivi karibuni nitakuja nimtambulishe kwako.
Baba, lakini kwa nini hukuwahi kuniambia hilo mapema? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa kuna dada yangu mwingine?
Ya, kuna dada yako. Isipokuwa nisingeweza kukuambia mapema kwa sababu sikuwa nafahamu kama yupo au hayupo. Lakini hivi karibuni nimemuona dada yako hadi kwa mama yake nimefika. Tumeweka mambo sawa na nadhani muda si mrefu nitamleta pamoja kumtambulisha.
Daddy, imekuwa kama surprise kwa kweli. Yaani nashindwa kuamini kama na ndugu mwingine katika ulimwengu. Nilifikiri labda mimi peke yangu kwako.
Yeah, yupo dada yako.
Anaitwa nani?
Utakuja kumfahamu siku ambayo ya utambulisho.
Baba, mimi nataka iwe hata kesho. Yaani kiukweli kwa sababu natamani na mimi hata niitwe kaka au niitwe mdogo mtu. Lakini baba, mimi nafikiri na jambo pia la kuweza kukwambia. Nafikiri hili nalo kwako litakuwa ni jipya. Na ni jambo ambalo mara nyingi unakizungumzaga kwa upande wangu, lakini mimi nilikuwa nikilifumbia fumbia macho sana.
Yes.
Baba,
Funguka.
naona umetega masikio unataka kunisikiliza nahitaji kuzungumza nini.
Yeah. Naam.
Lakini kiukweli baba, mimi nina mwanamke ambaye nimempata. Na huyo mwanamke kiukweli hajaja peke yake. Ameambatana na mjukuu wako pia.
Kwa hiyo ina maana una mwanamke na mjukuu wangu.
Ndio baba, nina mwanamke ambaye ni mpenzi wangu na tayari ana ujauzito wangu kwa sasa. Kwa hiyo siku sio nyingi baba yangu, nahitaji kumuoa yule mwanamke. Na hili jambo nilikuwa mwanzo nikasema nilifumbia fumbia macho kidogo, lakini kwa sasa hivi kiukweli kwa hatua tuliweza kufikia, kwa sababu tayari ni mjamzito, hili jambo nataka niliharakishe zaidi, niweze kumuoa kwa haraka zaidi, kwa sababu sitaki kwanza endelee kukaa mbali na mimi, kwa sababu ana kiumbe changu tumboni. Kwa hiyo nataka nimpe uangalizi zaidi, niwe naye karibu, hivyo nahitaji nimuoe baba.
Mwanangu, kwanza umefanya jambo la busara sana, kwa sababu kweli mimi kipindi kile nilikuwa nimebanwa sana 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 sana, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye namtegemea, lakini wewe maamuzi uliyoyafanya ya kuweza kukubali, kwanza hongera sana.
Asante baba.
Karibuni sana.
Asante babangu.
We msomi, we msomi wangu.
Naam daddy.
Njoo uje uone wageni.
I'm coming, I'm coming.
Anapenda sana kusoma. Yaani hapo kwa kajifungia ndani anasoma.
Ndio inavyotakiwa.
Daddy.
Nelly.
Loveness, karibu mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali yako?
Salama. Karibu.
Hapa.
Salama, Loveness. Umepajuaje hapa nyumbani mama yangu?
Big surprise.
Yaani kiukweli sikutegemea kama mngeweza kufika. Daddy.
Eh?
Naona umekuja na wageni hapa.
Basi kama sio wageni tunao wenyeji. Ina maana unawafahamu, unafahamu hao.
Baba, mimi nawafahamu ndani nje.
Basi mimi nadhani kazi imekuwa rahisi. Yaani kazi imekuwa rahisi sana. Napenda kusema kuwa nimefurahi kwa sababu leo hii familia yangu imekutana pamoja.
Baba, si tumeshakuwa familia tayari kiukweli, kwa sababu sisi ni familia baba, yani tayari muda sana, kwa sababu mimi leo tunafahamiana kitambo sana. Kwa hiyo sisi ni familia.
Sawa, sasa nianze kukutambulisha huku au nianze kukutambulisha huku?
Daddy, sioni sababu ya kuweza kunitambulisha sababu nafahamu vizuri baba yangu.
Inabidi nikutambulishe kwa sababu mimi nawafahamu zaidi yako.
Basi sawa.
Yaani kiufupi mimi nimeanza kumfahamu huyu kabla ya kwako. Iko hivi. Neli, huyu ndio binti yangu pata kipindi cha ujana wangu, ambaye mama yake ndio huyu hapa. Kwa ndio maana nikasema kuwa mimi namfahamu sana huyu pamoja na huyu. Nikuja kumfahamu hivi karibuni kama nilivyokuambia.
Baba, sijakuelewa.
Daddy, what else? What do you talking, Daddy?
Hivi ndio namaanisha. Kuna nini hapa tena?
Neli ni kakaangu.
Ni kaka yako. Kaka yako kabisa, ni damu moja. Mimi baba yako, Neli pia ni kaka yako.
Shit.
Mama Love, kuna nini?
No, Daddy. Baba, hii laana ya ukoo ni nani anaweza kuisafisha?
Laana? Laana gani ambayo unaiongelea?
Baba, huyu ndiye mwanamke ambaye niliyekutambulisha siku za nyuma hapa karibuni. Kana kwamba na ndo mwanamke ambaye natarajia kufunga naye ndoa. Si mwanamke tu, huu ujauzito ni wa kwangu baba.
Eh?
Ni nini hichi baba ulichokitengeneza? Kitu gani hichi daddy?
Mungu, Mungu.
Nashindwa kuamini baba hichi kinachoendelea hapa katikati. Baba, wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Haya yote umeyatengeneza wewe. Ee Mungu wangu. Shit.
Hivi mama, wewe ni mwanamke wa aina gani? Au ni mama wa aina gani?
Wanangu.
Sasa kwa nini unanilaumu mimi? Mimi nina tatizo gani? Tatizo ni huyo mzee ndio alosababisha hayo yote. Wewe unanilaumu mimi kivipi? Hebu naomba tu niambie hapo. Kivipi mimi unanilaumu? Wakati mimi na wewe ndio inabidi tulie kwa ajili ya huyu mama.
Tulie nini? Hebu acha unafiki mama. Kwani hukutaka kunitambulisha baba yangu mapema? Tunaifuta vipi aibu iliyotokea? Tunaifutaje sisi? Sura zetu tunaweka wapi? Watu watatufikiriaje?
Loveness. Loveness. Neli. Zambini napaswa mimi kuibeba. Mimi ndio mkosaji. Loveness, usimlaumu mama yako. Naomba mnilaumu mimi. Mimi ndio chanzo cha hili tatizo.
Baba, wewe ndio umetengeneza yote haya.
Samahani wanangu. Naomba nijitetee ikiwezekana.
Una cha kujitetea mama?
Naomba unyamaze. Naomba unisikilize Bilal. Una sababu gani ya kunilaumu mimi? Wakati kila kitu nishazungumza na nimekuweka wazi.
Mimi sina kosa. Mlaumu huyu babako. Yeye ndo amesababisha haya yote.
Wanangu, ni kweli wa kunilaumu ni mimi. Nilifanya kosa. Nilifanya kosa toka mwanzo. Anasema kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Dhambi tayari ishatendeka, lakini sipendi tena kuona makosa yanaendelea. Mwanangu, mimi naona hili swala liishie hapa. Sitaki tena urudie kosa. Na hii mimba tuseme kuwa ni mimba ya ukoo. Sasa nimenielewa.
Najuta kuzaliwa kwenye hii familia. Najuta. Najuta kwa nini Mungu amenipa wazazi, bora hata ningekuwa yatima.
Agnes, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mwanangu. Limeshatokea. Hatuna jinsi, lakini hatupendi tena dhambi iweze kuendelea. Naomba nisamee mwanangu, nisamee mimi. Nisamee. Mimi ndio mkosefu.
Furaha yangu ilikuwa siku moja nije kumuona baba yangu ambaye nilikuwa nikiaminishwa kuwa amefariki. Lakini sikujua kama furaha yangu leo ingekuja kunitoa machozi. Haki ya Mungu baba, natamani ungekuwa umefariki tu kweli. Huenda haya yasingetokea. Najuta, najuta kwa nini nilikujua. Mungu. Ah!
Jamani ndugu zangu, hali ya mgonjwa ipo sawa kabisa. Kamwaga damu nyingi sana. Kwa hiyo basi, kwa sisi madaktari, maabara kuna damu. Kama kati yenu kuna mmoja ataweza kujitolea kumchangia damu, afanye pesa tuende maabara.
Niko tayari.
Basi ni maabara.
Tayari jamani.
Habari za mida. Ongereni, binti yenu ameweza kujifungua mtoto wa kiume.
Ha, amejifungua?
Ya, na mpaka sasa mtoto yupo chumba cha joto, maana alizaliwa amechoka sana.
Haya, na huyu mama yake anaendelea jinsi?
Kuhusu mama yake, sisi kama madaktari tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu, lakini kazi ya Mola haina makosa. Na sasa hivi ninavyoongea na nyinyi sasa, hatupo naye tena duniani. Tafadhali, tafadhali, hapa hospitalini kuna wagonjwa, naomba mpumzike pale nje.
Mama mtoto